Amen. Kazi ya kanisa sio ya mchungaji na askofu peke yake. Hakuna. Kazi ya kuendesha hii ni kazi ya kila mmoja aliyeko hapa. Na kwa taarifa yako, unaingia na unakaa kwenye kiti, Mungu anahesabu deni. Kasome Biblia. Watakaoanza kuhukumiwa kwanza ni watakatifu. Yaani watakaopenya kuingia mbinguni ndio watu wa kwanza kuchukua hukumu. Si watenda dhambi, hawa ni wa mwisho. Yaani nyie ambao mnasema haleluya mtafika mbinguni, na kweli unafika mbinguni, unafika mbinguni tu, cha kwanza hukumu. Kazi yako inaanza kupimwa pale. Ndio anasema wengine watang'aa, wengine watapata aibu ya milele. Kuingia na kukaa tu kanisani unahesabiwa deni. Kwa sababu kiti ambacho umekikalia una enjoy, kuna mwingine amesafisha huko ndani, kuna mwingine amepanga hicho kiti, kuna mwingine usiku amelala anaomba, anasema Bwana, ibada ya leo atakayekaa kwenye kile kiti atakutana na muujiza wako. Wewe unakuja tu unaangalia pwa. Baada ya hapo unaimba sifa, unaimba sifa. Ukiimba sifa kwa neno unaweza kufanya unasinzia. Unasubiri aseme twendeni na amani, ukimbie mbio kwenda kutafuta mchicha sokoni. Utalipia. Kila aliyeko ana kazi na anatakiwa ifanye sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Huyo ni mtume. Tunakuja mtu wa pili. Huyu mtu wa pili anaitwa nabii. Hapa kwenye nabii hapa ndio kumekuwa na upotoshaji mwingi sana. Kila mtu sasa hivi anataka awe nabii ili awaibie. Watu wanagombania sasa hivi sasa ni vyeo, sio huduma tena, ni vyeo. Wanagombania vyeo viwili. Anataka awe mtume na nabii. Kuja mimi ni mtume na nabii fulani. Akijiona akisema nabii haitoshi, anaita mimi ni nabii mpakwa mafuta. Akiona haitoshi anasema mimi ni nabii mkubwa. Akiona haitoshi anasema mimi ndio nabii wa manabii. Ha. Ujinga gani? Ili tu akupange pange, akutishe tishe, akuchomoe mfukoni.
Ndio.
Na wajinga ndio wale wao. Mtahangaika, mtahangaika na mnaibiwa na maisha yanaendelea kuwa vile vile, hamna chochote. Light ni bora tu ungesikia neno la Mungu likuvushe.
Amen.
Hapa katikati yetu Biblia imesema hivi, wawapo wawili au watatu, mimi niko katikati yao. Anapokuwa katikati yetu, manake zile huduma ziko hapa.
Amen.
Hawezi kwanza kuhangaika unaenda kutafuta nabii wapi wakati nabii yuko hapa katikati yako.
Amina.
Yamkini wewe mwenyewe ni nabii ila haujielewi. Haleluya.
Amen.
Nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye Mungu amempa kazi ya kulisimamia neno lake au sheria yake. Haleluya. Kulisimamia neno. Huyu ni mtu ambaye huwa anayasikia mapenzi ya Mungu kwa wakati. Ni mtu ambaye anabeba dira. Ni mtu ambaye Mungu akitaka kufanya kitu mahali atamfunulia ile siri. Kwa sababu amesema sitafanya kitu kama sijafunulia watumishi wangu manabii siri zangu, si ndivyo?
Amen.
Ukikosa ufahamu sahihi unapotezwa. Yaani watu ni manabii na kanisa linaharibika lakini hawaoni. Naposema kanisa simaanishi la hapa tu. Nchi inaenda mrama lakini manabii hawaoni. Yaani hali inakuwa tete lakini manabii hawaoni. Nchi jamani, hebu Kwa nchi ilivyojaa manabii hii wanaojiita ni manabii, nchi imejaa manabii kibao, lakini kila mambo yanatokea, limetokea hili, limetokea hili, na ni manabii kila siku kwenye televisheni, ila nao hawajui. Alafu Mungu amesema atawafunulia manabii. Hawa ni manabii au wanatudanganya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi huwa namshukuru Mungu sana. Hakuna kitu anatuficha hapa. Si ni kweli? Kuna kitu anawaficha hapa. Kuna kitu anawaficha hapa Mungu. Kama kuna tatizo si mnajua? Si Mungu anawaambia mapema. Lakini unaibuka kwenda Isesa kutafuta nabii. Maronje kutafuta nabii. Wapi? Nabii. Kichwa chako kinakuwa kinahitaji kukazwa nati. Kuna nati zinakuwa zimelegea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana wewe ni nabii, ila nabii asiyejitambua atapelekwa hivi ovyo ovyo. Nakumbuka ibada yetu ya mwaka mpya, Mungu alitusaidia, tulikuwa mahali hapa kama sikosei. Ulikuwa ni mkesha kama sikosei. Tulikuwa mahali hapa. Mungu akatuambia akasema huu mwaka ni mwaka mzuri, ila ni mwaka wenye changamoto sana. Nani anakumbuka? Wengine mmesahau. Tukasema kwamba huu mwaka ili tuupenye vizuri, magoti na kujifunza kumshikilia Roho Mtakatifu Mungu. Ndio vitu tulivyozungumza mwaka wakati huu tunaanza mwaka. Sasa kama unapuuziaga neno, kama unapuuziaga neno, utabaki unalia. Hiyo inakuwa imekupita. Mwaka mzuri. Haleluya. Mwaka mzuri, milango inafunguka, upenyo upo, lakini kwa nguvu, magoti. Mtu wa tatu, ninaamini unanielewa. Naenda haraka, naenda haraka, lakini naamini unanielewa kwa sababu ni somo la watu wachache ambao wakishika watasonga mbele na kazi ya Mungu ya mahali hapa itabadilika.
Amen.
Mtu wa tatu anaitwa mwinjilisti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wainjilisti tuone mikono hapa. Hawakosagi. Kila kanisa wainjilisti wapo.